Kufuatilia kwa FIFA ni katika kufuatilia kwao mgogoro unavyoendelea, dabi haichezwi. FIFA hawataki mchezo usichezwe, CAF hawataki mchezo, lazima mchezo uchezwe. Wataangalia sababu ni nini. Mwisho wa siku pointi of return yenyewe ambayo inarudia kwamba kumbe kinachowahusu ni nini? Kuna mtu wa serikali alipiga simu kuzuia kwenda Simba kufanyia taratibu za kimpira. Hilo swala FIFA anakwambia labda wasilipate kwa sababu ni negative way ambao umetumika kwenda kuzuia mchezo. Hapo lazima tutakula rungu tu. Sasa hivi ni ufafanuzi kutoka TFF wazungumze kwa nini Yanga hawajapewa pesa ya ubingwa wa CRDB Sport Federation. Ni aibu kubwa sana. Kwa nini bodi ya ligi washindwe kulitaja? Kwani jina kumtaja kwamba ni kwamba inatokea nini? Wamtaje kila watu wajue kwamba tatizo lilianzia hapa. Unajua wakati mwingine tunaweza tukalaumu Simba. Sawa? Kwamba Simba mlikataa kuingia uwanjani, kumbe kosa aliko kwa Simba. Tuweze tukalaumu Yanga kwamba mlipeleka mabodyguard wakazuia pale, kumbe tatizo lilianzia kwa Yanga. Sana. Ndio maana FIFA wao walisimama kusema serikali isiingilie nini masuala ya mpira, wakijua kwamba
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho kimejiri siku ya jana baada ya Young Africans kutema nyongo. Ali Shaban Kamwe jana ameamua kuzungumza ya moyoni ambao aliyajadili huko baada ya kuitwa na bodi ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tumekuja kulizungumza hapa na Lugano, tumsikie yeye kwa upande wake ana maoni gani akiwa kama mchambuzi na mdau wa soka. Kaka Lugano, uko poa?
kwanza mimi niko poa sana. Namshukuru Mungu, hai na afya ni neema.
Ndio.
Lakini niwakumbushe watu, mnakumbuka nishai kuambia kwamba Yanga hata yani dabi isipochezwa, mechi mbili zinazofuata Yanga hatapeleka timu.
Hawatacheza na mechi zingine. Mimi nakumbuka
Na nikasema kwamba ligi msimu ujao Yanga wanapania kuto kucheza. Na mnakumbuka kwamba niwaambia Yanga anatafuta ligi nyingine akacheze.
Nakumbuka yote.
Yafate maneno ya Ali Kamwe. Kutakuwa na mechi yoyote ambayo Yanga ataenda kucheza.
Hakutakuwa na
Hawajatangaza popote Yanga, nielewe, hizo ni za chini ya carpet.
za chini ya kapeti hizo.
Ndani ya carpet huko chini, za ndani kabisa. Mechi ambazo zitafuata mbele mara baada ya dabi kuto kuchezwa, Yanga hawatapeleka timu kwenye mechi yoyote ile
Cheza mechi zilizobaki za ligi msimu huu, mbili zilizobaki. Klabu yetu haitashiriki pia ligi kuu msimu ujao. Yaani sio kwamba ni hapa
bodi ya ligi. Bwana, sisi hatutacheza mechi yoyote kuanzia sasa na hata ligi hatutacheza.
za ligi, na hatutashiriki rasmi ligi kuu msimu ujao. Taratibu nyingine zote zinaendelea kwa kamati tendaji. Tutakwenda wapi, tutafanya nini, tunajua cha kufanya.
Sawa, Lugano Israel bwana, tuanzie hapa kwenye kile ambacho kilizungumzwa katika kauli zake nyingi ambazo wengi waliondoka nazo ni yeye kusema kuna kigogo wa serikali anahusika kwenye hili ambalo linaendelea hivi sasa baada ya kikao kuisha. Lakini Almas Kasongo ya kuzungumza, Ali Shaban kama alikuja nalo hilo Lugano Israel.
Mimi nashangaa, hapo ndipo ambapo naanza kuwa na hofu sana na bodi ya ligi. Mimi sina wasiwasi na kazi na utendaji wa Almas Kasongo. Ni mmoja kati ya ma CEO ambao wamefanya kazi nzuri sana, licha ya kwamba kuna baadhi ya malalamiko kadhaa ambayo yanaonekana, lakini mmoja kati ya watu ambao wamefanya hata ligi hii kuwa namba 4, mchango wake kama CEO, utendaji wake umekuwa uko mzuri sana. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo naviona havijakaa sawa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wakati bodi ya ligi wao wakisema kwamba wanaenda kufanya uchunguzi, si unanielewa? Naenda kufanya uchunguzi katika masuala 1 2 3. Watu walitegemea kuwa na uchunguzi ambao utakuwa kwa ajili ya kusaidia mpira wetu.
Hakika.
Umeelewa? Sasa inakuja wasiwasi kwamba taarifa ambayo Ali Kamwe anakuja kuizungumza ambayo ilikuwa ndani ya kikao, yeye hajaizungumza. Sawa? Inanipa wasiwasi kwamba huenda ripoti sawa walifanyia kazi ripoti, ila waliogopa na wanamuogopa kigogo wa serikali ambaye ndiye alifanya amri ya kuwazuia Simba kuingia uwanjani. Hapo najiuliza kwa upande wa bodi ya ligi, inawezekana Almas Kasongo sio yeye tu anaamua, inawezekana bodi nzima iliamua bwana, hili jambo tusilitoe. Huyu bwana tunamuogopa asifanye kitu fulani. Mpira ni independent, unajua ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa huru, hakitaki kuingiliwa na mamlaka ya serikali.
Ili neno hili la alipiga simu kiongozi wa serikali kuwazuia wa Simba, likisikika FIFA akilipokea vizuri ni kuingilia mpira. Si unanielewa? Huo sio ushauri. Yaani manake huo sio ushauri ambao unaweza ukasema serikali iliingia katika negative way. Positive way. Sasa hiyo ni mfumo wa negative way ambao unaweza ukasema serikali imeingilia mambo ya mpira wa miguu.
Mamlaka ya
Si umeelewa? Kwa hiyo huyu kiongozi wa serikali ambaye alipiga simu inatakiwa awe wazi. Alafu bahati nzuri ni kwamba Ally Kamwe anasema pale kwenye kikao alitajwa huyo kiongozi wa serikali, alitajwa.
alitajwa akasema.
Manake jina lao Ally Kamwe wanalijua.
Na hapo swali la kujiuliza lingine, huyu atakuwa ni wapande gani aliyefanya hivi? Kwa sababu ile shughuli ilikuwa ni ya Yanga.
Swali linakuja, unajua kuna maswali hapa mawili kuhusiana na huyo kiongozi wa serikali.
La kwanza
Huyo kiongozi wa serikali ni wa upande gani? Ni swali zuri ambalo umeliuliza. Mimi najiuliza kama atakuwa ni wa Yanga, alihusika kuwazuia Simba ili wasiingie uwanjani. Kwa nini? Kama ni upande wa Simba, alitaka awazuie Simba wasiingie uwanjani kwa nini? Kwa sababu issue ni kuwazuia Simba. Kama ni upande wa Yanga, alitaka anufaike na kuto kuingia kwa Simba uwanjani. Yule ndio tatizo kubwa la yote hayo yanaendelea. Kama ni upande wa Yanga, amewazuia wale kuto kuingia uwanjani. Huyo ndio tatizo kubwa la kuto, yani yote haya tunayoyaona yameanzia kwa kiongozi wa serikali ambao Yanga wanamfahamu. Si unanielewa? Yani mahesabu sasa hivi kama ulikuwa unapiga mahesabu ya kupata milioni 800. Si umeelewa? Milioni 800 na hujayapata. Na ukarudi nyuma ukajikuta matumizi yako unatumia zaidi ya kiwango cha uhalali wa kipato unachokipata, basi kuto kupatikana kwa hiyo 800 yako kumetokana na kile ambacho nakitumia. Si unanielewa? Yaani kwa sababu kila kitu ambacho nasema kwamba kila kitu unachokiona kiko katika sehemu yake kilikuwa na mwanzo wake. Ule mwanzo ndo tatizo. Si unanielewa?
Nakuelewa hapo lugha.
Au ule mwanzo mzuri unaweza ukapelekea kutokea matokeo mazuri. Sasa ule mwanzo mbaya wa simu ya kigogo wa serikali ndo katuleta hapa tulipo.
Mpaka tunafika leo dakika.
Yaani mvurugano wote ambao tunaozungumza, kigogo wa serikali huyu ambaye kigogo wa serikali ambaye mimi simjui, inawezekana hata mwenyewe inawezekana nikawa namuogopa hivi kama mtu fulani, inawezekana ningekuwa ni jina ningeshindwa kulitaja, lakini simjui ni nani. Kwa manufaa ya mpira wetu inawezekana tukawahofia hawa vigogo wa serikali ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakaididimiza soka letu kwa kiwango kikubwa. Kama kweli kuna jina limetajwa, sawa, haina haja tena kwa CEO wa bodi ya ligi kulificha. Unajua kwa nini? Yule ni binadamu, sawa, yuko chini ya mamlaka serikali, si ndio? Anajua mipaka ya mpira miguu, sawa, na mpira miguu na FIFA ni independent, sawa.
Hata Kabudi alizungumza siku sio nyingi.
Sasa kama atakuwa sio waziri, kama atakuwa yani kama sio waziri wa michezo hajasema hicho kitu, ni nani ambaye alisema hicho kitu? Inawezekana ni mkubwa zaidi labda pengine. Lakini kwa nini bodi ya ligi washindwe kulitaja? Kwani jina kumtaja kwamba ni kwamba inatokea nini? Wamtaje, kila watu wajue kwamba tatizo lilianzia hapa. Unajua wakati mwingine tunaweza tukalaumu Simba, sawa, kwamba Simba mlikataa kuingia uwanjani, kumbe kosa aliko kwa Simba. Tuweze tukalaumu Yanga kwamba mlipeleka mabodyguard wakazuia pale, kumbe tatizo lilianzia kwa Yanga. Unajua kwa mtu mwenye mamlaka ya serikali asipoyatumia mamlaka yake vizuri anaweza kavuruga vitu vingi sana. Ndio maana FIFA wao walisimama kusema serikali isiingilie nini masuala ya mpira, wakijua kwamba serikali inaweza kaenda kutengua uongozi. Nishe kuzungumza hapa. Ghana walishawahi kufanya vitu kama hivyo, wakaunda kamati. Yaani kwamba waliona kama kulikuwa matumizi mabaya nini ya shirikisho la mpira miguu Ghana kipindi kile cha World Cup, wakaituhumu FA kwa maana mamlaka ya soka ya Ghana. Serikali ikaingilia kati, wakaunda kamati ya mpito. Wale wako pembeni wamefukuzwa, kamati ya mpito. FIFA wakasikia, wakapiga nyundo. Si unaelewa? Wakaenda Nigeria nao washakufanya hivyo hivyo, kwa sababu watu kuingilia nini mambo ya mamlaka ya mpira. Lakini ukizungumzia kwa kuingilia, Ni negative way ambayo FIFA hawaitaki. FIFA wanajua. Nishaye kuzungumza hapa, mdau wa kwanza katika masuala ya soka ni serikali. Si umeelewa? Unapozungumzia serikali ndio inatengeneza viwanja, si nini, vitu vyote hivi.
Yes.
Sasa unapoingia serikali katika negative positive way unakuwa ni msaada mkubwa. Positive way una msaada mkubwa.
Kwa hiyo wao hawana shida nayo.
Hawana shida. Jenga viwanja, wape ndege timu yako isafiri, walipie si hoteli, wape tuzo, sijui nini, wewe tu.
Wewe tu.
Kwa sababu ni kuhamasisha kwenda kuingilia mamlaka negative way ndo shida kwa FIFA.
Ila kwenye kukataza jambo
Sasa huyu ambaye ameingia, unaniambia kama ni uwanjani, ile ni positive way, ni negative way?
ile ni negative kwa sababu imesababisha mchezo usichezeke.
Unafikiri FIFA hii taarifa wakisikia kwamba serikali, yani kuna kiongozi wa serikali aliingilia maamuzi, na kuambia bani ya soka hili, na Ally Kamwe kazungumza live, maana yake vyombo vya kimaamuzi vya soka vimesikia, si ndio? Vimesikia hata kama umezungumza Kiswahili. Kuna watu translate siku hizi wanakusikia kwamba
Yeah. Ziko hadi zile headphone za kutranslate
huu mgogoro unaenda Tanzania, dunia nzima inaujua, najua dunia nzima inaofuatilia.
chanzo hiki hapa. Hakika.
Kwa FIFA katika kufuatilia kwao mgogoro unavyoendelea, dabi haichezwi. FIFA hawataki mchezo usichezwe. CAF hawataki mchezo, lazima mchezo uchezwe. Wataangalia sababu ni nini. Mwisho wa siku pointi of return yenyewe ambayo inarudia kwamba kumbe kinachowahusu ni nini? Kuna mtu wa serikali alipiga simu kuzuia kwenda Simba kufanyia taratibu za kimpira. Hilo swala FIFA nakwambia labda wasilipate, kwa sababu ni negative way ambao umetumika kwenda kuzuia mchezo. Hapo lazima tutakula rungu tu. Labda bodi ya ligi wangekuwa na hekima mapema sana, wangemwambia Ally Kamwe jinsi anavyoenda kuaddress kitu, tofautisha kidogo au kizuie kidogo. Yani usiongee kama kuna mtu alipiga simu kuzuia timu isiingie uwanjani. Si kama unaelewa?
Wangemtafutia engo ya kumwambia
Unapozungumzia kuhusiana na alipiga simu kuzuia Simba asiingie uwanjani, ile ni event ambayo iko katika kanuni, maanake umeingilia masuala ya mpira.
ya mpira.
Kwa hiyo bodi ya ligi watuonyeshe ukomavu wao. Ukomavu ambao anaweza akatuonyesha ni kuto kuogopa kutuambia ni nani ambaye alizuia Simba wasiingie uwanjani. Je, sisi ndio tutakuja kudigest kwamba huyu ni shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga? Sisi ndio tutakuja kujua kwamba shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga. Je, kwa nini alipiga hiyo simu? Alimpigia nani? Meneja wa uwanja au aliwapigia mabaunsa wa Yanga? Utafiti huo utatupa maelekezo.
Majibu.
Kama aliwapigia mabaunsa wa Yanga na mabaunsa wa Yanga akafika pale kuzuia, maana yake tatizo tulishaanza kulipata suluhisho. Kwa hiyo suluhisho lianzie hapo. Yaani mimi binafsi, pamoja na kwamba press ya Ally Kamwe imegusa vitu vingi sana, mimi nikaanza kuangalia kwenye chanzo.
Lakini hilo cha hili sakata
Yaani nasema kumbe ujinga wote huu tunazunguka nao, sijui hatuchezi, sijui waje watu wahuni wakamatwe, sijui wachukuliwe hatua. Kumbe kuna mtu ambaye alipiga simu.
na watu pia wanajiuliza mbona kwenye ile press ya Almas Kasongo hakuzungumza hili, kwa nini aliliacha pending? Hakulitaja kabisa hili.
Ndio maana nasema kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, tunaheshimu huyo kiongozi wa serikali. Mimi simjui ni nani, sawa, lakini kwa ajili ya kusaidia mpira wetu kuna sababu kubwa na kuna sababu ya bilioni ya mabilioni kuweka mezani kwamba bwana huyu fulani ndo alifanya hivi. Huenda huyo mtu hajatumika kwenye hicho kimoja tu, huenda huyo mtu ametumika kwenye vitu vingi. Kwa huyo mtu ni mharibifu wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasema Almas Kasongo ajaribu kuona anachokificha ni nini. Anachokificha ni nini? Hapa hakuna mtu ambaye anajua huyu ni shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba.
Na pengine
Alikuwa manufaa kwa Simba kwa sababu kwa Simba mfano, Simba wakati mchezo wa dabi unaelekea, Simba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi wengi sana.
wengi sana
Kwa hiyo inawezekana kama yuko upande wa Simba alitaka yani hiyo scenario itokee,
majeruhi yaishe.
ndio wapeleke timu kama ni upande wa Simba. Kama upande wa Yanga walitaka kuficha nini Simba katika kanuni kufanya yale matukio?
Na Lugano pia huyo kigogo huyo ndo chanzo pia ile ripoti ile hairudi. Ile ripoti siku na viashiria vya rushwa, upelelezi, Ally Kamwe pia akasema ndio chanzo cha huyo mtu ameshikilia hicho kitu pia.
Ni chanzo. Ndio maana nasema mara nyingi sisi tunaangukia, tunaangaliaga pale tulipoangukia.
Hatuangalii Mwanzo ni
Auangalii huko ulikuwa unatembeaje mwenyewe mpaka ukaanguka, kilichokukwaa chenyewe.
ikasababisha nikaanguka.
Unajua sometimes hata mwendo wako unaweza kusababisha ukajikwaa. Baadaye ukaanza kutafakari, mimi kwanza nilikuwa natembea hovyo hovyo bwana, ndio maana nimejikwaa. Alafu kaangalia hapo ulipojikwaa na sasa kile bwana, kumbe kichuguu kilikuwa kimekaa hivi, sikuwa makini kukiangalia. Kwa hiyo lazima uangalie na mwenendo wako, spidi yako ya utembeaji, kilichokukwaa mpaka ulipoenda kuangukia. Sema kuangukia ni mwishoni kabisa. Bwana, tatizo huyu aliyepiga simu ni tatizo kubwa sana. Aliyepiga simu kuzuia Simba wasiingie uwanjani. Hili ndio, hicho ndo kipele, ndo kansa ya mpira wa miguu. Wamtaje ili tufahamu. Black and white ziwe mezani, tujue kabisa huyu anausaidia mpira wetu. Inawezekana kuna matukio mengi nyuma ya pazia amekuwa akiyafanya kwenye uharibifu wa mpira miguu. Wamtaje ili bodi ya ligi pamoja na kwamba si Yanga wanataka wajiuzuru. Mimi kwenye swala kujiuzuru sitaki, ila kwenye hili kama akilificha hili na mimi nitaunga mkono kwamba mna haki ya kujiuzuru, lakini wakimtaja huyo mtu haina haja kujiuzuru. Kile ndo kipele ambacho kimetengeneza kansa.
Issue itakuwa imeishia hapo.
Hicho ndo kipele ambacho kimetengeneza kansa.
Lugano, lakini nahitaji pia kufahamu hapo, wengi wakisema Ali Shabani Kamwe amewahi kuzungumza kwamba ilibidi atulie kidogo. Wewe unaona Ali Shabani Kamwe kuzungumza ili kuliwekwa wazi, alikuwa yupo sahihi moja kwa moja kama afisa habari wa Young Africans?
Utulie kufanya nini?
Sisi kwenye kikao alikubaliana bwana kuna hiki, kwa hiyo hiki msie mkazungumza.
Yale ambayo ametoka Ally Kamwe sio kakurupuka, alikuwa na uongozi wa nini? Wa Yanga.
Wa Yanga.
Kumbuka Yanga walioitwa pale ni president pamoja na kamati tendaji, si ndio? President hakuwepo, akawakilishwa na makamu wake.
Hakuwepo.
Lakini unapoenda kwenye sehemu yoyote lazima uwe na afisa habari wenu kikanuni. Umeelewa? Unaposema afisa habari wenu, maana yake wanaweza kaitwa watu wote, lakini afisa habari lazima awepo. Unapotaja Yanga lazima Ally Kamwe awepo.
Lazima awepo kwa sababu yeye ndo mzungumzaji.
Na inapotoka hitimisho lazima mrejesho Ally Kamwe arudishe. Bwana, naye amezungumza, unasema tuendelee kwenye engo hii. Kamati tendaji ya uongozi wangu anasema pita na hapa. Au hicho ulichokidigest wewe kipeleke kama kilivyo kiko sawa sawa, kwa sababu hiyo ni kitengo kamili ambacho kinatakiwa kitoe ripoti ya utendaji kazi wao. Yuko sawa sawa. Unajua kuna tabia ya kuficha ficha mambo ambayo Ally Kamwe yani hajaamua kukaa kwenye uoga. Si unanielewa? Unajua soka la Tanzania limekuwa na vitu vingi vya hovyo vingi sana. Wewe angalia, angeficha Ally Kamwe angesema afiche ya hayo mambo, ungejuaje kama Yanga hakupewa ubingwa wa nani, hakupewa pesa ya ubingwa?
Na hapo ndo nilitaka ukimaliza tuingie katika hiyo mada Lugano, umeniona?
Ndio maana nakwambiaje, yani angeficha ficha hiyo swala, si ungekuwa hujui kama Yanga wanadai pesa ya ubingwa. Kwa hiyo mambo ya kuficha ficha haya yametukosi sana, na kitu ambacho nakishangaa sana hasa kwa TFF. TFF wamekuwa ni waoga sana katika kutoka na kuzungumza.
Na
TFF sijui uoga anautoaga wapi. Yani sio, ngoja nizungumze kitu kimoja.
katika hili sasa la Yanga kutokupewa nani?
TFF mimi siongei sasa hivi. Kuanzia afisa habari wa TFF, niongee ukweli kwa sababu mimi ni black and white. Niongee ukweli. Kuchukiwa, kukasirikiwa wala sio shida. Ila ukimwambia mtu ukweli na kusaidia. TFF wamekuwa ni watu ambao wataki kuongea chochote cha ufafanuzi, hata mambo ambayo ya ni muhimu kwenye soka. Si umeelewa? Kuanzia kwa afisa habari wa TFF, ukija kwa katibu mkuu wa TFF ambaye kidao sasa hivi Yanga anasema hawana, anataka ajiuzulu.
Hawana imani naye.
Ni watu ambao hawataki kutoka na kueleza vitu vingi sana ambavyo wao wana haki ya kuvizungumza. Sijui wanaogopa kitu gani. Wakati mwingine anamwacha president azungumze, wakati swali la kiutendaji details anaweza kawa nazo nani?
Hadi anateleza.
Katibu mkuu. Wakati mwingine unaweza kumpigia hata ndimbo. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ah bwana, hatutaki kuongea na. Kwa hiyo unataka kitu kiishe hewani. Mimi ni mwandishi wa habari, ninavyokupigia nataka kupata ufafanuzi wa jambo fulani. Naongea haya sio mara moja na sio mara mbili. Unampigia mtu, yani akiona ni kitu kigumu cha kukijibu anakaa kimya. Alafu baadaye anakuja kulaumu nyewe mnapeleka story gani?
Hamja tushirikisha.
Bodi ya ligi, nampongeza Karimu Boimanda, nampongeza CEO. CEO chochote ambacho kinahusiana na ufafanuzi wa jambo fulani hakai akajificha. Umeelewa? Lakini unapokuja kwa upande wa TFF kuna shida kubwa sana. Sasa mimi najiuliza hili swala la CRDB ya pesa ambayo Yanga wanasema hawajapewa, Watatoka kutoa ufafanuzi au watasema tuliache kama livyo? Hayo ndio matatizo. Umeelewa? Yaani matatizo ya TFF tuyazungumze wazi. Yaani sisi kama wanahabari pia hayana afya kwetu. Kwa sababu unapompigia simu afisa habari, kama hana hiyo taarifa aseme sina taarifa, lakini mwingine hiyo achana nayo, au apokei simu. Unajua, unapokubali kwamba unaitumikia mpira wa miguu, unaitumikia jamii ya Watanzania wengi sana, si unaelewa? Kazi kubwa ambayo wanazifanya zingine tutawapongeza, lakini kwenye swala la kupokea simu na kujibu hoja ngumu ambazo zinahitaji majibu hawezi kujibu, unaonekana anatengeneza hasira, chuki na watu, kitu ambacho mimi sifurahishi nacho. Kwa hiyo black na white kwa TFF ni moja. Wilfred Kidao mpaka sasa hivi kama ulisikia sehemu kaongea, yule ni katibu mkuu wa TFF, yeye ni mtendaji mkuu ambaye anatakiwa tujibie masuala ambayo yanahusiana na waamuzi. Kama kuna shida anatakiwa tujibie, anatakiwa tujibie masuala ya mipango, anatakiwa tujibie maswali ambayo sisi tunataka tuangalie mipango ya TFF na maendeleo yake. TFF sio mtu mmoja. Hata mimi president hata mimi naweza kuwa president au nikawa katibu. Hata mimi naweza nikawa afisa habari, hata mimi sehemu yoyote, kwa sababu ile haijatengeneza kwamba lazima uwe mtu fulani, maadamu uwe Mtanzania na una uwezo wa kusaidia kitu kwenye mpira. Sasa inawaje watu wanataka kupata taarifa, huwezi kutoka na kuzizungumza. Sasa linakuja kutokea swala la kwa maana ya Yanga wanakuja kuzungumzia hawajapewa pesa ya CRDB Bank Sport Federation. Umeelewa? Hii sasa kwanza ni kitu ambacho itakiwa kitolewe ufafanuzi mapema kabisa. Yaani mimi ninachosubiria sasa hivi ni ufafanuzi kutoka TFF wazungumze kwa nini Yanga hawajapewa pesa ya ubingwa wa CRDB Sport Federation. Ni aibu kubwa sana.
Kuna wengine Lugano wanasema kwamba haya masuala ya kutokulipana kwenye mataji ni mambo ya kawaida, huwa yanatokea, hulipwi msimu huu, labda msimu ujao kaja kulipwa pesa yako ya msimu uliopita, huwa ni kawaida. Labda kwa sababu Young Africans walivyoona wamechukizwa na bodi ya ligi na TFF ndio wameamua sasa kumwaga mchele hadharani.
Unajua, ukiniambia kwamba sio kawaida kufanya hivyo, tunapoona bango linaonekana pale la undi, sawa, bango la undi linaonekana pale kwamba milioni kadhaa, milioni 100, milioni 200 anaenda kuchukua mtu fulani. Maana yake ni kwamba muda mfupi kutoka muda huo pesa inaingia kwenye akaunti ya huyo mtu. Kwa hata mimi nikionekana kwangu nimeshika undi ile, sawa, maana yake hata kama ulikuwa unanidai itabidi ujue kwamba muda wote Lugano ana mzigo. Ndio ikae mwaka mzima. Yaani unajua hiki ambacho Yanga amekizungumza ni kitu ambacho kinaenda kufikirisha watu, hata kama wana hoja kwa maana ya TFF watupe hoja za msingi, watoke wazungumze kwamba sisi kama TFF tulipokea pesa au hatukupokea pesa. Sisi kama TFF utaratibu ni huu. Sisi kama TFF tulikuwa tunadai Yanga, lakini kudaiana kwa Yanga inapokuja swala la pesa, simpe mwenyewe alafu mdai kwa njia nyingine, huo ni ubingwa, si ndio?
Ndio.
Huo ni ubingwa. Na ndio maana kama kungekuwa na hoja ambayo Yanga wanadaiwa na TFF, si ndio, wasingetoka hadharani kwamba tunadaiwa. Wao wanasema tupeni pesa ya nini?
Ya ubingwa wetu wa
Maana yake Yanga wametuletea mgogoro mwingine ndani ya mgogoro mwingine, si unanielewa?
hatuchezi part 2 na wakasema hawachezi
Hatuchezi ya kwanza ilikuwa ni dabi, hatuchezi ya pili imekuwa ni CRDB Federation Sports Federation, CRDB Sport Federation ambayo wanasema hawaendi kucheza tena.
CRDB
Huo mgogoro wa pili huo, huo mgogoro wa pili huo. Na watu tegemea kwamba hiyo hatuchezi ya ligi, hizo mechi zingine hawatacheza, hata ligi ijayo sio watasema hawatacheza, lakini CRDB watacheza. Sasa mpaka CRDB wametangaza hatacheza, mzigo lazima utoke.
Na hii ni kwamba Lugano watu wameamua kukasirikia mashindano sasa ya football kwa upande wa Young Africans mpaka watimiziwe mahitaji yao ambao wanayahitaji hivi sasa.
Sasa angalia mahitaji ambayo wanataka.
Hiyo CRDB
Wanataka mambo manne. Kwenye ligi wanataka mambo haya.
manne.
Wanataka CEO ajiuzuru, wanataka kamati ya bodi ya ligi ijiuzuru,
Bodi ya ligi iwe huru.
wanataka katibu mkuu wa TFF ajiuzuru ambaye ni Kidao, na wanataka bodi iwe huru. Ili bodi iwe huru haiwezi kufanyika kwa siku moja.
Itabidi mchakato pia masuala ya sheria yabadilike na vitu kama hivyo, kwa sababu sheria ya TFF itabidi zibadilike na mfumo ubadilike. Si umeelewa? Mchakato ufanyike. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo yafanyike. Sasa wametuongezea swala lingine la tano ambao wenyewe hawajaweka katika yale manne, ili swala linajitegemea.
Ni lipi hilo?
Si swala la fainali.
Kupewa pesa yao.
Ni swala lingine lile nalo. Ni swala lingine. Kama hajatoa pesa mechi ya waingizi uwanjani. Kwa nini Yanga anafikia ile hatua? Wanasema wameiandikia TFF muda mrefu hawapati majibu na hawapati pesa yao. Inatupa sura gani? Unajua kuna watu ambao kawaida huwa wanachukuliaga vitu simple sana. Si umeelewa? Hawa dhamini, sidhani kama CRDB watakuwa na furaha kusikia taarifa kama hii. Kwanza mpaka dakika hii unaweza ukajiuliza maswali machache. Je, ni CRDB Sport Federation hawajatoa pesa? Au walitoa pesa imeenda TFF wameikalia kimya? Je, TFF kama ameikalia hiyo pesa, kwa nini wanakaa na pesa ambayo sio ya kwao? Kama Yanga kufika kudai hiyo pesa, maana yake Yanga wamechoka. Wanasema walikuwa wanaandika barua bwana mwaka mzima mpaka unaelekea fainali. Hapana.
Fainali ya pili
Hapana. Hii tutakuja kuchukiwa kwa sababu ya kukosoa, tutakuja kuchukiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Kiukweli inatufanya sasa tuanze kujiuliza kwenye TFF kuna shida gani? Mimi shida yangu kubwa, TFF wamefanya vitu vikubwa sana. Yaani timu za taifa zinafanya vizuri, lakini mbona kuna maswali ambayo tukitaka kuwauliza ya msingi, mengine ya maendeleo ya soka, tunataka sisi kama waandishi habari tuyafahamu, mnayaficha au mnayaficha?
kamjibu
Ndo kama hivi ambavyo hata kwa upande wa Yanga mnayaficha.
kwamba hata Yanga wameshindwa kuwajibu barua zao, tunataka pesa yetu today.
Yani nimefika sehemu kwanza nimechoka. Yani nimechoka. Yani alivyosema tu Ali Kamwe kwanza nikasema hii tena.
Kumbe kuna hili tena lingine.
Yani mwaka mzima tena yajibu kwa ufasaha kabisa kwamba hili tatizo ambalo linafanyika ni kosa la CRDB Sport Federation, hawajatoa, kwa maana benki ya CRDB hawajatoa pesa. Je, wao wenyewe ndo walikalia, ni kwa sababu gani? Inawezekana kuna ufafanuzi mzuri sana kutoka TFF.
Wakatupa.
Ehe, lakini sio watu wa kutoka na kutoa mazungumzo. Wanaogopa nini?
Tusubirie hili.
Kama Yanga wamekosea sehemu, kama Yanga kuna kitu wanakificha, kama Yanga wanatafuta kichaka cha kuwalaumu, yani kuwadhalilisha TFF, TFF watoke wazungumze kiukweli. Inawezekana Yanga wanadaiwa huko TFF. Inawezekana Yanga kuna madeni ambayo yailazimishwa yapitie TFF walipwe. Inawezekana labda wachezaji, umeelewa?
Yes.
Inawezekana ni wachezaji wale ambao walikuwa wanawadai wakaenda, inatakiwa wakalipie.
TFF wakamaliza, wao wanakata hela zao.
Pengine kuna mikataba fulani ambayo FIFA wenyewe labda wanaidai Yanga kwa staili tofauti, itabidi akate kupitia TFF na TFF wamechukua hela yao. Sasa nini wanatakiwa kufanya?
Watujibu
Watoke. Yaani watoke watoe ufafanuzi na kila mmoja aelewe kwamba kumbe issue hii iko namna hii. Inawezekana tukasikia upande huu mmoja wa Ally Kamwe.
mmoja.
Sasa TFF nao watoke wazungumze. Sio, umeelewa?
Nakuelewa Lugano.
Watoke.
Wazungumze.
Lakini pia bodi ya ligi watuambie kuhusiana na nini?
Na huyo kigogo ni nani?
Huyo kigogo ambaye ndio yani amekuwa kansa wa haya maswala. Watatuharibia mpira hawa. Lazima hata mfano, hata watu wajue tu kwamba ni huyu, ili mtu mwingine siku nyingine aone aibu kwamba sije nikafanya hivi baadaye nikaumbuliwa.
Nikaumpa tena.
Maana yake inachofuata sasa hivi jina likitajwa, maana yake huyu mtu ataumbuliwa. Yeye mwenyewe huko hatakuwa na amani kwa kumbe hiki nilikifanya jamii nzima imejua. Kuna mtu mwingine tutakuwa mmemzuia kuja kufanya vitu vya hovyo kwenye mpira wetu.
Shukrani sana Lugano.
Asante.